Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala an-nabiy alladhi jaa fil wujudi yatima wal kaunu fi darbi adh-dhalami saqima fa anara lil kauni al-alili dhalamahu bishari'atin la taqbalu taqsima fahuwa ash-shifaa'u likulli qalbin muja wa mizajuha baina alwara tasnima. Ya mu'minuna bi anna Ahmada mursalun sallu alayhi wa sallimu taslima wa ala alihi wa ashabihi alladhina bayyanu alfardha wa sunna wa ba'd. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi alazizil hakim. Ndugu zangu katika imani, awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rahma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Lakini vile vile ninawahusia na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu Subhana. Ndugu zangu katika imani, bila ya shaka tumemsikia mwalimu wetu kabla ya kuanza khutba akituashiria kwamba leo ni Ijumaa ya kwanza iliyopatikana katika mwezi wa Rabiul Awwal. Siku ya leo kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuchagua mimi pamoja na nyinyi kuwa ni miongoni mwa wale ambao waliopata bahati ya kuweza kuidiriki Ijumaa ya kwanza ya mwaka 1445 tangu kuhama Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, iliyopatikana katika mwezi aliyozaliwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hii ni bahati kubwa, na haya yote ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani wengi walimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waweze kupata nafasi hii. Inawezekana katika hao walioomba, mimi na wewe hatukuwa miongoni mwa waliopeleka maombi hayo, lakini kwa matakwa na mapenzi ya Mwenyezi Mungu ikawa ametuchagua mimi na wewe kuweza kupata bahati hii. Hatuna budi tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu katika imani, mwezi huu wa mfungo sita ni mwezi wa nuru. Mwezi huu wa mfungo sita ndiyo mwezi ambao yalikuja mapinduzi makubwa katika ulimwengu mzima ambayo hayakuwahi kutokea kabla ya uzawa wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ukiisoma tarikh, ukiisoma historia inakuonesha haya, na ndiyo maana katika mukaddima wangu niliyasoma maneno yanasema, Jaa an-nabiyyu ila alwujudi yatima wal kaunu fi darbi dhalami saqima. Uzawa wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ilikuwa ni sawasawa na kuchomoza jua ndani ya kiza kilichotanda katika ulimwengu. Alikuja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, maisha ya waliokuwa wakiishi ulimwenguni yalikuwa ni maisha ambayo wakitawaliana kwa kufata sheria inayojulikana kwa jina la Shariatul Ghabi. Watu wakiishi maisha ya porini, watu walikuwa wanaishi maisha ya wanyama. Alhaqu liman ghalaba, siku zote mwenye nguvu alikuwa ndiye mwenye haki. Haki iwe ya kwake itakuwa ya kwake, isiwe ya kwake itakuwa ya kwake, kwa sababu tu yeye alikuwa na nguvu. Lakini alivyokuja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ikawa ametia nuru katika ulimwengu. Haki ilikuwa ni ya mwenye haki, pasi na kujali jinsia aliyokuwa nayo. Awe mke atapata haki yake, awe mtoto atapata haki yake, awe mnyonge atapata haki yake, awe fukara, awe maskini, awe atakavyokuwa atapata haki yake. Huyu ndiyo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na mwezi huu ndiyo mwezi aliyozaliwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kupitia hayo basi, kama kutakuwa kuna sababu na kama kutakuwa kuna haki ya kuweza kufurahikia jambo la aina yoyote ile, basi tuna kila aina ya sababu ya kufurahia uzawa wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu ujio wake ilikuwa ni ukombozi kwa jamii. Ujio wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ilikuwa ni utatuzi wa shida iliyodumu muda mrefu. Hebu tazama moja ya sehemu aliyotuletea Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, alikuja kuharamisha tabia iliyokuwa ikitumika hapo awali, kuonekana kuwa watoto wa kike hawana thamani katika jamii. Moja miongoni mwa mambo aliyotuletea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni kutuoneshea kwamba watoto wa kike wana thamani. Pokea maelezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanayopatikana katika Al-Qur'anul Karim. Tunaeleza kwamba ikifika siku ya Kiyama, wale wote waliokuwa wakiwanyanyapaa watoto wa kike, pale tu mtu atakapoletewa taarifa kuwa mke wake amejifungua mtoto wa kike, alikuwa anakuwaje? Wa idha bushira ahadukum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim. Zamani hali ilikuwa hivyo, mwanamume akipewa taarifa kuwa mke wake amejifungua mtoto wa kike, wakati huo huo anabadilika, anakunja sura na kuona ameingia katika familia mtu ambaye hana thamani yeyote, mtu ambaye hatakuwa na mchango wa aina yeyote. Ilifikia wakawa wanawazika wakiwa wazima. Allah anasema wa idhal mauudatu suilat bi ayyi dhanbin qutilat, au katika qiraa nyingine bi ayyi dhanbin kutilti, kwamba itafika hatua siku ya Kiyama watoto wa kike waliozikwa wakiwa wazima wataulizwa, eti mliuawa kwa sababu gani? Hakukuwa na sababu ya msingi ya kuwaua watoto wa kike.
Ujio wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam amekuja kuyanusuru hayo. Hiyo ilikuwa ni moja miongoni mwa mifano ya aliyoileta Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kukiwa kuna haja ya kufurahikia kheri, kukiwa kuna haja ya kufurahikia neema, basi hakuna neema iliyokuwa kubwa kulikoni ujio wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini sambamba na yote hayo, tutafurahikia vipi ujio wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Namna gani sahihi ambayo itakayoweza kutuonesha sisi na kuashiria kwamba sisi kweli tunaadhimisha mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Ni kutangaza kwamba Mtume amezaliwa mwezi wa mfungo sita, iwe inatosha tuwe tunawatangazia watu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amezaliwa ndani ya mwezi wa mfungo sita, na tukawa tunasoma maulidi, iwe inatosha kuonesha kwamba ndiyo tumeshayaenzi makubwa aliyotuletea Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. La, haitoshi. Si kwamba halifai, lakini kwa ukubwa wa safari ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwa ukubwa wa aliyoyafanya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, alafu tukawa tunasubiri mfungo sita mpaka mfungo sita, ikawa ndiyo tunatoka na mabango tukiwa kifua mbele, tukiwa tunatangaza kwamba huu ndiyo mwezi aliyozaliwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Alafu ukishapita mfungo sita ikawa ndiyo imekwisha, tumeshamaliza na tumeshamuenzi Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, inakuwa bado hatujamtendea haki Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na inakuwa bado hatujayaenzi na kuyaadhimisha na kumtangaza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mtume kafanya makubwa sana. Ebu fikiri, moja miongoni mwa majina na sifa za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anaitwa Al-Bayyina. Soma ndani ya Al-Qur'anul Karim katika Suratul Munfakin, Makuraishi pamoja na Mayahudi pamoja na Manaswara, wale wote walikubaliana kwamba Makuraishi au washirikina hawataacha ushirikina wao, Mayahudi hawataacha uyahudi wao, Manaswara hawataacha unaswara wao. Walisemaje? Mwenyezi Mungu anasema lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikin hatta ta'tiyahumul bayyina. Lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakin hatta ta'tiyahumul bayyina. Mayahudi na washirikina sallallahu alayhi wasallam. Unaweza ukajiuliza, aliutangazaje Uislamu kabla hajawa kuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu? Naam, soma taarikhi yake. Bwana Mtume Muhammad alianza kuutangaza Uislamu kabla hajakabidhiwa utume wenyewe. Makuraishi wa Maka walitofautiana katika moja ya masiku, nani atakayeliweka jiwe la msingi mahala pake. Walikuwa wanagombea nafasi hiyo kwa sababu ilikuwa ni nafasi inayofanywa na aliyekuwa mkubwa, lakini walikubaliana tumfanye kiongozi atakayeingia awali.
Walipotafakari baadaye, aliyekuja kuingia alikuwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kipindi hicho ni Muhammad Rasulullah, alikuwa ni Muhammad ibnu Abdillah na sio Muhammad Rasulullah, alikuwa bado hajapewa utume. Lakini walipomuona walisemaje? Radhina bil amin, tumemridhia huyu aliyekuwa muaminifu. Na Uislamu umekuja kuutangaza uaminifu, ndiyo habari za Uislamu. Kwa hiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alianza kuishi uaminifu kabla hajakuwa hata Rasulullah. Huu ndio Uislamu aliyoutangaza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, sisi tutakuwa tumemuenzi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na itakuwa kweli tumeadhimisha mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, si kwa kuishia kusema kwamba Mtume kazaliwa mfungo sita tu, si kwa kuishia kusema mfungo sita ni mwezi wa Maulidi tu, bali kwa kuyaishi yale aliyokuwa anayaishi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe tuwe ni miongoni mwa wale ambao wanaoyasikiliza mazuri na hatimaye tukayafanyia kazi. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadil muhtadun idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa habibina wa azimina wa mustafana Muhammadin ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi alazizil hakim. Ndugu zangu katika imani, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rahma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ninawahusia na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu Subhana. Ndugu zangu katika imani, bila ya shaka tumeyasikia yaliyotangulia katika khutba ya awali yakitueleza kwamba mwezi huu tuliokuwa nao ndiyo mwezi aliyozaliwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na ni wajibu kwetu, bali inapendeza zaidi kwa kila aliyekuwa Muislamu akaonesha kuadhimisha na kutukuza uzawa wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na namna bora ya kuadhimisha mazazi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, pamoja na kutangaza sira zake, pamoja na kutangaza tarehe zake, vile vile kuyaishi hayo aliyotuletea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Atakayefanya haya, huyo bila ya shaka ndiye atakayekuwa amemwenzi na kuyaadhimisha ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Miongoni mwa aliyotuletea Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuletea kitu kinachoitwa riayatul amana, desturi na tabia ya kulinda na kuhifadhi amana. Ndugu zangu katika imani, tukisema amana tunakusudia nini? Amana ni lile jukumu ambalo mtu amekabidhiwa kulisimamia. Hilo ndilo linaloitwa amana. Kila ambacho kipo chini ya usimamizi wako, iwe familia kwako, hiyo ni amana. Unaweza ukawa baba wa familia, hiyo ni amana aliyokupatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unatakiwa uisimamie vyema familia uliyokabidhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hebu pokea maneno ya Mwenyezi Mungu. Allah anasema, inna aradhna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana dhaluman jahula. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza ndani ya aya hii niliyoisoma kwamba kabla mwanadamu hajaumbwa kiwiliwili, alikuwa ameumbwa roho. Kulikuwa na ule alamul arwah, ulikuwa ulimwengu huo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika moja ya masiku aliwahi kuzungumza na mbingu, aliwahi kuzungumza na ardhi, aliwahi kuzungumza na milima. Nini mazungumzo yake? Alikuwa amewapa jukumu la kutunza na kufanya ibada, amana hizi, ibadati na mambo mengine mbalimbali ilikuwa ameyakabidhi kwao. Mbingu na ardhi zilimuuliza Mwenyezi Mungu, unatupa jukumu la kusimamia amana, ikitokea tumekubali alafu hatukuzitunza kama ambavyo tulivyokubali, nini tutakachokipata? Allah akasema, mkikubali alafu hamkusimamia vyema, mtakachokipata itakuwa ni adhabu. Wakamuuliza tena, ikitokea tumekubali na tukasimamia vyema, nini tutapata? Akawaambia, mkikubali na mkatunza mtapata pepo. Fa abaina an yahmilnaha, wakakataa kuzibeba, wakaambia Mwenyezi Mungu hatutaki. Lakini unaweza ukajiuliza hapa, ilikuwaje mbingu na ardhi zimekataa kubeba amana, zimemkatalia Mwenyezi Mungu, hazikulaaniwa? Ibilisi laanatullah alipoambiwa amsujudie Adam, aba, naye alikataa, lakini akalaaniwa. Mbona mbingu na ardhi hazikulaaniwa, Ibilisi akalaaniwa, wakati wote wamekataa? Naam, Ibilisi alilaaniwa kwa sababu ule ukataaji wake unaitwa ibaul istikbar, ni ukataaji wa kibri. Alikataa huku akijiona kuwa yeye ni mkubwa. Lakini mbingu na ardhi zilipokataa, tazama mbele, fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha, zilikataa alafu zikaogopa. Kule kukataa kwao zilikataa ibaa inayoitwa ibaa ulistisghar, ule ukataaji wa mtu anaona jukumu ulilonipa ni kubwa kulikoni nguvu yangu. Ndiyo maana mbingu na ardhi hazikulaaniwa, lakini Ibilisi alilaaniwa. Zilipokataa, Mwenyezi Mungu akazungumza na sisi wanadamu. Kipindi hicho sisi ni roho, sio viwiliwili. Tulimwambia Mwenyezi Mungu tupatie majukumu hayo, tutaweza kutekeleza. Tukabidhi ubaba, tuwe mababa wa familia. Tukabidhi ibada, tuwe viongozi. Tukabidhi ibada, tuwe tunaswali. Tukabidhi mambo yote sisi tulipewa tukayakubali. Haya anayasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Innal insana kana dhaluman jahula, lakini mwanadamu amekuwa ni mwingi wa kudhulumu na mwanadamu amekuwa ni kiumbe mjinga. Ndugu zangu katika imani, moja miongoni mwa kumuadhimisha Mtume na kumuenzi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kila mmoja ahakikishe anasimamia jukumu lake kwa namna alivyokubaliana na huyo aliyempa jukumu. Ukiwa mfanyakazi, Mtume alisifika kwa sifa ya uaminifu, na wewe kuwa muaminifu kwa huyo aliyekupa ajira. Ukiwa baba, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni baba bora muaminifu aliyeilea familia yake katika mazingira ambayo familia haikupatapo kusikitika, kwa nini tumempata baba wa sampuli hii. Na wewe ebu kuwa katika familia yako baba ambaye familia haitajuta na kusikitika eti kwa nini umekuwa baba yao. Lakini vile vile ukiwa wewe ni kiongozi wa jamii fulani, iwe ya mtaa, iwe ya kata, iwe ya wilaya, iwe ya mkoa, ebu kuwa kiongozi ambaye unaowaongoza hawatajuta na kusikitika eti kwa nini bwana huyu amekuwa sehemu ya watu wanaotuongoza. Kufanya hivyo ndiko kunakoitwa kumwenzi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume alikuwa ni kiongozi bora, Mtume alikuwa ni taa, Mtume alikuwa ni nuru, Mtume alikuwa siraja munira. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe katika haya. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. وارض اللهم عن الخلفاء الكرام خصوصا منهم ذي الأصل العريق خليفة رسول الله سيدنا أبي بكر الصديق، وعن الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعن جامع القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعن أسد الله الغالب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقم الصلاة.